Hivi mbona tunapenda kuigiza?
Mbona?
Hata si issue na kuigiza. Hivi hizi dini zinaelekea wapi mwanangu?
Da, unajua umetaja swala la dini nikakumbuka vituko ambavyo vipo sasa. Vipo nowadays man, it's even hard to believe. Yani kuna vituko ni vingi, drama ni nyingi sana sana. Sababu unapata yani kila siku kukicha unaona kuna kituko kipya, sijui nani akafanya nini, sijui mchungaji gani kafanya nini, sijui ustadh gani kafanya nini, yani just full of drama man.
Da, mi sielewi yani.
Kunani tena?
Bwana kule Nigeria.
Ehe.
Water into wine. Ye baba. Hii inatamkwaje? Hii ni Benue ama ni Benue.
Ori, ngoja. B.
E N U E.
Ehe.
Ni Benue.
Benue.
Bwana ni state bwana kutoka nchini Nigeria.
Yep.
Bwana, so kuna pastor fulani alikuwa na crusade.
Mhm.
Bwana katika this state, ni state bwana kule nchini Nigeria, inakuwa kwa jina Benue State ama jimbo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kuna mwamba fulani, prophet fulani, nini fulani, ni bwana pastor fulani alikuwa bwana na crusade katika hii state bwana kule nchini Nigeria, na akadaisha kwamba ni bwana waumini, washikaji, wana walete bwana, kama ni ndoo za maji, kama ni mitungi ya maji, kama ni mapipa, bwana, kama ni kwa glass, ni kwa jaga.
Mhm. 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 Ehe. Ehe. Ehe.
Kwanza nataka bwana kufanya miracle kama ile ambayo bwana Yesu alifanya wakati alipofika pale harusini na akapata wana.
Ehe.
Unajua Yesu aliingia kwa wedding hivi.
Ehe.
Bwana Jesus aliingia kwa wedding hivi.
Ehe.
Alafu akapata wana washaukunja sana ise. Wana wamezubaa, akasema wanangu kunaendaje kama vishanga wanaingia mahali.
Watu wako alafu ni usiku.
Bwana wana mbona kunaendaje sielewi. Bwana mida ishasonga lakini washikaji hamjachangamka. Sema da.
Kunani?
Bwana gambe lishakata hapa.
Linkwisha bwana.
Aseme bwana leteni mitungi yote ya maji, lazima sherehe iendelee.
Mhm.
Bwana hicho ndio kifungu cha Biblia pekee yake ambaye nakijua.
Da.
Hiyo ndio verse ya Biblia pekee yake ambayo naijua mzee.
Sababu ina gambe.
Akasema leteni mitungi yote ya maji.
Eh.
Bwana nitengeneze wine, lazima sherehe iendelee mzee.
Da.
Sasa bana kule nchini ama kule nchini Nigeria kuna estate ama kuna jimbo.
Mhm. Mhm.
Bwana si estate lakini state. Kuna state inakwenda kwa jina Benue, jimbo ile ambapo bwana mchungaji alikuwa na crusade.
Mhm. Ehe.
Sasa katika ile crusade, na sio kwa kanisa mzee, si church, crusade bwana, kama pale Mkoroshoni pale, alafu uamue kufanya crusade.
Ehe. Ama kiwandani. Ehe.
So akaambia washikaji bwana, kesho leteni mitungi ya maji, leteni bwana kama ni majirikeni, pipa, kama ni glass, ni jug, na nataka bwana nifanye kama alichofanya Sir Jesus.
Mhm. Mhm.
So na ukumbuke bwana hii crusade bwana si church pale kwa church members, ni nje.
Ehe. Ehe.
So ukitangaza kitu kama hicho, huni kama kana shanga pia tutakuja sasa.
Nishasikia eh.
Tunajua kwamba nikende bwana na jagi langu ama mtungi wangu wa 20 liters, natoka na gin, natoka na whiskey, natoka na wine, nenda kuweka stock.
Eh, na najaza wiki nzima hiyo.
Si wana wakaja sasa.
Mm, mm, mm.
Hamna.
Kila mtu mitungi, mapipa, nini nini.
Bwana mwamba akaomba lakini mwamba akafanya ABCDZ.
Da.
Sasa wana wakaanza kuja juu mwanangu.
Lakini mbona tunapenda kumjaribu Mungu jameni?
Inakuwaje? Bwana ulituambia bwana tuje na mitungi ya maji.
Ehe.
Ulituambia bwana tuje na beseni.
Ehe.
Bwana tuje na pipa, tuje na mpaka jagi. Ili mradi bwana kesho watu watapiga gambe kwenda mbele, kwa sababu unakuja kufanya muujiza kama alivyo nini? Unakuja kufanya muujiza kama alivyofanya Yesu.
Kawa Yesu.
Maji unayabadilisha kuwa wine.
Alafu
Alafu bwana mambo yakaganda sio?
mshikaji akapiga voyo, akapiga voyo, alafu kitu akikufunguka mzee.
Zi kidogo wale mabuti mzee. Bwana kidogo bwana pokee kipigo ise kutoka kwa waumini na washikaji ambao walikuwa wamefika bwana kwenda kushuhudia huu muujiza, na wana pia walikuwa wako very sure kwamba muujiza ukifanyika basi bwana niko na stock ya gambe wiki mzima mwanangu.
Inafaa. Ehe. Mhm.
Imagine kama mimi shanga niko live alafu nisikie kuna pastor amesema kesho bwana niko na crusade bwana pale Mavueni, so wana waje.
Mhm. Mhm.
Kesho niko na crusade pale Chasimba, so wana waje.
Mhm.
Bebeni mitungi ya maji, kama ni kwa mapipa, ni kwa ndoo, kwa nini, kama ni kwa jagi, kwa beseni, cause nakuja ku turn water, nakuja ku turn water into whiskey.
Mhm. Mlete kwa wingi tena. Mhm. Mhm. Mtu wine.
Unafeel Mr. Beba? Mimi nakwenda na 20 liters kama ngapi? Kama 6 hivi.
Eh, sababu unajua hapo
Unajua bwana akikamilisha mchezo niko na stock ya gambe ya mwezi mzima.
da.
Alafu nishajihami bwana, nimelipia pikipiki, nimebeba mitungi yangu ya maji.
Ehe.
Imagine nimekodisha bike, nimebeba mitungi yangu ya maji, nimefika mpaka sehemu, alafu pastor ndo unafeli.
Unaona nachemsha bwana.
Unapigwa kweli mzee. So mwamba kidogo apokee kipigo baada ya kushinda bwana kuperform miracle ya kufanya nini, kubadilisha maji ikuwe bwana gambe, baada ya kuahidi washikaji wakati akifanya crusade.
Eh, water to wine. Mhm.
Bwana, katika jimbo fulani linakwenda kwa jina Benue nchini Nigeria.
Lakini tunapenda sana kumjaribu Mungu jameni. Hata kama hata si watu wa kanisani hawanywi pombe. Sasa hizo mbona akaleta hiyo idea?
Lakini si mimi najua kwa nini hampigi wine?
Oh, sijui kama kuna wenye wanapiga, lakini sheria ni hiyo kwamba watu wa kanisani hawakunywi pombe.
Huwa hampigi.
Sasa huyu pastor mbona akawaidhinisha ikawa pombe?
Lakini si wine si mnapiga tu.
Lakini wewe ni pombe.
Naona mimi naona tunakaa na wachungaji ni mapasta huku mitaani na wanagonga waini tu.
Seriously?
Si tukipiga vyombo vyetu, tukipiga makali yetu.
Eh,
Unajua watu kama kina Shanga tupendelei kwenda gym. So tunaamini kuwa na mwili mdogo, bwana gonga makali tu, inakata mafuta.
eh, eh. Utakauka tu, utakauka tu.
Sasa tukipiga makali yetu siku na tukiwa function, bwana kwa function sisi kwa familia kuna watu ambao wanaenda kanisani na tukinunua bwana vitu vyetu tunawanunulia wine.
Eh. Mm. Mna consider wine.
So mi naona wine pengine ni kitu cha kawaida. Unajua mi si member.
Lakini mimi venye ninajua kule kanisani watu hawaruhusiwagi kunini kutumia wine. Unafaa tu kama ni kutumia soda pengine maji, ikienda sana stone, yani hicho ndio kile.
Lakini si pastor pengine alikuwa amekuja kuonyesha wana kitaani kwamba mambo nayaweza.
Au ikafeli.
Wana wakatimba alafu akafeli. Kidogo apokee mangoto mzee.
Ah! Walikumbusha juzi waizi wakavunja kanisani huko wakaiba sakramenti, soda wakanywa. Yaani hii dunia inaenda mbio sana.
Oh, unajua kuna pastor bwana alikuwa ana preach kwa church, ako live, Facebook live, ako live bwana kwa TV ya kanisa.
Eh, eh.
Wana wakamdondokea bwana wakamwekea pistol live.
Mm. Eh.
Alafu najua alikuwa anajisifu pastor kwamba chini yangu ni 15 million. Bwana pete yangu ni kama USA, lakini wana wakabewa wakadondoka na chain, wakadondoka na pete zote, wakadondoka na sadaka yote ambayo alikuwa amecollect.
Mm. So bei
Kuna bwana kuna mapambo mapambo ya dhahabu pia alikuwa kwa church.
chache hapo mbele.
Wana wakaingia mitini aise.
Da.
Tutapatana judgment day, lazima tuishi mwanangu. Bwana tutapatana judgment day duniani, lazima tuishi mzee.
Lazima watu waishi mjini bana. Mwenye ataamua ni Mungu. Mungu ataamua kama atatuchoma ama tuache.
Purchase your tracks today.